Hello, my name is Amri Mwingwa and I'm teaching online. Na leo tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu mbalimbali vya mtandaoni katika kujifunza lugha ya Kiingereza. Na leo sasa tunaenda kuangalia salamu. Salamu wakati wa asubuhi, utamsalimiaje mtu asubuhi, utamsalimiaje mtu mchana, utamsalimiaje mtu jioni, pamoja na usiku. So, wakati wa asubuhi, let's say una rafiki yako anaitwa Jenny. Sasa mmekutana Jenny, mmekutana shuleni au ofisini or anywhere, popote pale. Utamwambia good morning Jenny, naye atakujibu good morning Julius. That's how it is. That is morning. Sasa kama wewe ni mwanafunzi utasema good morning teacher. Kama ni mwalimu anataka kumsalimia mwanafunzi, good morning student. That's it. So that's very easy. It's just saying good morning. That's all. Sasa wakati wa mchana utasemaje? Utasema good afternoon. Good afternoon ni salamu ambayo inatumika wakati wa mchana. So it's maybe you are a teacher, wewe ni mwalimu au wewe ni mzazi, uko nyumbani sasa, utasema good afternoon my son, or good afternoon Julius, good afternoon mother. Mtoto ataitikia. Kwa hiyo mama utasema good afternoon my son or my daughter. Mtoto atasema good afternoon mother. That's it. Hivyo ndo jinsi tunasalimia wakati wa mchana. Je, wakati wa usiku utasalimiaje? Usiku ni good night. Good night inatumika wakati mtu anataka kwenda kulala. Huu ni wakati wa usiku. Let's say mtoto wako yupo kitandani sasa, atakwambia good night mother. Wewe utamwambia good night Julius or good night my son, good night my daughter. That's it. So it is just saying good night. That's it. Sasa tumesema good morning, tumesema good afternoon na good night. Vipi jioni? Kuna hii inaitwa good evening. Unataka kusalimia mtu wakati wa jioni. Let's say ni mwanafunzi, wewe sasa umetoka shuleni wakati wa mchana umepita, sasa imefika saa 9, saa 10, saa 11 unarejea nyumbani. Sasa unataka kumsalimia mama yako, utamwambia good evening mother. Evening ni kati ya saa 9 mpaka saa 12. Ikishafika saa 1 kuendelea, that is night. So good evening mother. Kama ni baba yako utasema good evening father. If it is your friend, tuna imagine kwamba jina lake unalijua. Sasa utasema good evening, let's say Salha, or good evening Amina, good evening Munira, good evening Julius, good evening Jenny. That's how we greet each other. Na hivyo ndivyo jinsi tunasalimia katika lugha ya Kiingereza. So asubuhi utasema good morning, lakini mchana utasema good afternoon, lakini jioni utasema good evening, lakini usiku utasema good night. Are we together up to there? Kama bado hujasubscribe, please, chini hapo kuna subscribe button. Kama bado hujasubscribe, chini hapo kuna subscribe button na alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu. Sasa bila kufanya mazoezi ya kuzungumza huwezi kuwa perfect. Huwezi kuwa mzuri wa kuzungumza Kiingereza. Kiingereza ninachokizungumza mimi nimefanya mazoezi kwa wakati mwingi sana. Na hata leo bado naendelea kujifunza kadri ninavyo siku zinavyoendelea. Najifunza matamshi, najifunza na vitu vingine. Sasa kuna sentensi tano, nne nakupa hizi ambazo utakuwa unazifanyia mazoezi pale unapokutana na rafiki yako au unapokutana na mwalimu, unapokutana na mama, unapokutana na baba. Wakati wa asubuhi utasema good morning. Let's say ni mwalimu, good morning teacher. Good morning teacher. Good morning teacher. Huyo ni mwalimu. Sasa baba utasema good morning father. Lakini mama utasema good morning mother. Sasa kama ni rafiki yako, ina maana unamjua jina lake, utasema good morning, Utaweka jina lake. Good morning Julius. Good morning Jenny. Good morning Amina. Good morning Munira. Good morning Salha. Good morning Baraka. That's it. Good morning Julius. Good morning, let's say whatever it is, jina lolote ambalo utalipress hapo. But you need to practice. Fanya mazoezi. Fanya mazoezi ili usiache. Mchana hivyo hivyo utasema good afternoon mother, good afternoon, unataja jina la rafiki yako, good afternoon father, good afternoon friend, whatever it is. Fanya mazoezi. Ukikutana na mtu jaribu kusalimiana naye kwa Kiingereza. Good afternoon, good afternoon. Kadri masomo yanavyozidi kuendelea, tutaendelea kujuzana zaidi. Kwa hiyo jioni pia utasema good evening, na wakati wa usiku utasema good night. Are we together?